Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Wewe mfanyabiashara ndogo ndogo, mimi naitwa mchungaji wa taifa, Nabii Komando Mashimo. Kesho ninakualika ibadani. Lengo na mazumuni baada ya ibada, ninahitaji niangalie namna gani ya kupatia mtaji, na mtaji huo utaupata wiki ya ijayo ya Jumapili, kesho Jumatatu utaupata mtaji. Lakini mtaji naokupatia kwamba kila Jumapili uende ibadani, hata kama sio pale ibadani kwako, uende unapopenda mwenyewe, lakini nisikuone asubuhi ukifanya biashara. Nitakupatia mtaji, ila saa 7 saa 8 ukitoka fanya biashara zako. Ukiwa tayari, kesho tukutane ndani ya ukumbi wa Mbezi Comfortable Creator. Ukiweza, kama uwezi usije pale, endelea na shughuli zako. Narudia tena, nakutangazia mimi nitakupa mtaji wa kukuza biashara yako kwa pesa yangu mimi mwenyewe ambazo Mungu alizonibariki.
Kama hawezi
Kama unahitaji mtaji wako kuongezea, tukutane kesho ndani ya ukumbi wa Mbezi Comfortable Creator. Ukumbi huu uko pale Mbezi Mwisho, shule ya msingi, nyuma yake kuna ofisi ya TANESCO. Nyuma ya TANESCO kuna ukumbi mkubwa wa sherehe unaitwa Mbezi Comfortable Creator, saa 3:30. Nikukupatia, ukichukua pesa kwa ajili ya mtaji, hakikisha unafanya biashara uliyokusudia, usiipeleke kwenda kuitumbua tumbua, hautofanikiwa kamwe. Narudia tena, na wala ambao hamna taa, yes, wala ambao hamna taa za usiku nitawapa wote bure taa, nitawapa bure, takuja kujitokeza, nitawapa taa wote bure. Mna taa ambazo nyinyi hapa mnakodishwa 700 700 kwa usiku mmoja. Mimi nitawapa taa bure wote ambao mtaingia nyumbani mwa Bwana. Kama hutaki, kaa na shida yako hiyo hiyo. Kama unahitaji njoo. Kwa wafanyabiashara tu, kwa wafanyabiashara tu, sihitaji malipo wala sihitaji kulipwa wala sihitaji faida. Ninakupa bure, wewe uende ukafanye shughuli yako ukafanikiwe. Na pesa yangu ni ya upako, ina nguvu ya Bwana. Kazi kwako. Ukumbi, namba yangu ya simu usipafahamu, namba yangu ya simu chukua 0655. Yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
pakiokoka.
Yes, namba yangu ya simu, namba yangu ya simu 0655223799. Namba yangu ya simu 0655223799. Namba yangu ya simu 0655223799. Nipigie, nitumie message nikuelekeze. Jitambulishe, mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Kesho tutakuwa pamoja na wewe. Njoo nitakupa mtaji ili kuongeza biashara yako. Mwenye kuamini aje, lakini usije kwa ajili ya mwingine. Na nikupatia hiyo kila Jumapili nilikuwa na ibadani. Sio pale tu, hata ibadani au hata sehemu nyingine kuabudu uende, lakini sio hapa kwenda asubuhi. Mchana ukiwa tu ibadani, fanya shughuli zako. Kwa hiyo tukutane kesho majira hayo, saa 4, saa 3:30 ufike pale. Ukumbi uko pale Mbezi Mwisho pale, haihitaji nauli pale, unatembea tu pale. Shule ya msingi pale nyuma yake una TANESCO. Nyuma ya TANESCO kuna ukumbi uko pale, unaitwa Comfortable Creator. Kwa hiyo mbarikiwe sana na Mungu awainue. Basi baki huko huko. Watu wengi wana sababu nyingi. Wewe angalia kikuhitaji njoo. Ukiweza, kama uko na shida dini ya kufunga sana, barikiwe. Mwenye kuna jamani, sio lazima, sio lazima. Hili jambo si la lazima.
Wewe mwenye uhitaji uje kesho saa 3:30. Mwenye kuhitaji aje. Unajua nimeumia sana. Naona kuna watu kama kijana huyu. Huyu biashara ni ya kwako. Biashara nani? Ya kwako. Ni mtaji wako mwenyewe binafsi. Barikiwa. Lakini kuna mtu analipa shilingi 3,000 kutwa nzima. Na lazima biashara asipomaliza alipo. Hiyo sio biashara. Ndio maana hitaji ni kuongezea mtaji wako. Ni kuongezea nini mtaji wako ili ufanye vizuri. Bwana asifiwe sana. Bwana ujiajiri mwenyewe kuliko kuajiriwa shilingi 3,000. Barikiwa sana. Nimefika mwisho. Mungu abariki. Kuja karibu. Tangazo hili usiku utarudiwa pale. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.